Sura ya ngapi? 61. 61 maelezo. Tunasoma maelezo. Au nisome aya kisha maelezo. Unatofautisha, unasema tunasoma maelezo ama tunasoma aya.
Wajua wanaonaga wakija hapa kama wanakuja kubishana na sisi, hapo hamubishani na sisi. Mnampinga aliyewaumba nyinyi akaleta dini akaleta mitume. Lakini lazima iwe hivyo, sababu Mungu aliumba vitu viwili viwili. Mungu akaumba pepo na akaumba moto. Na kunao watakaoingia motoni na kunao wataingia peponi.
Aya, nimsomee Ali.
Naam? Si amesema asomewe.
Inasema hivi, Bismillahirrahmanirrahim. Inasema yeye ndiye aliyemtuma mtume wake kwa uongofu na dini ya haki ili ipate kushinda dini zote, ijapokuwa washirikina watachukia.
Ndio. Ndio. Ehe.
Maelezo: Mwenyezi Mungu ndiye aliyemtuma mtume wake Muhammad pamoja na Qur'an ambayo ni uongofu kwa watu wote, Uislamu ambao ndio dini ya haki, ili autukuze juu ya dini zote, japokuwa washirikina
Ndio. Ndio. Ehe.
wataudhika.
Kabisa.
So kulingana na hiyo aya, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio alituma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alimtuma na dini ya Uislamu
Tena dini ya haki.
ili ishinde dini zingine,
Liyudhhirahu ala dini kulihi.
ndio ishinde dini zingine zote.
Kabisa. Ndio.
Mimi nauliza, hizi dini ambazo Uislamu ilikuja kushinda na mnatuambia Uislamu ililetwa na Adam, hizi dini Uislamu inakuja kushinda dini zipi?
Kama hiyo moja mlianza ya Ukristo ni moja, sababu mtume akija kuteremshiwa alikuta Wakristo wako na wanasema Yesu mwana wa Mungu. Dini nyingine walikuwa ni Mayahudi, walitengeneza Talmud kama vile alikuwa anamwambia huyu Evans, na wakamwita Uzairi mwana wa Mungu. Mtume akija alikuta dini kama hizo na watu walikuwa wanaabudia masanamu. Ndio mtume sababu Waarabu walikuwa hawana mtume tangu zama za Nabii Ismaili. Hapo katikati ndio dini ikaharibiwa. Mtume akija nakuta kuna watu wanasema ni Wakristo, oh sijui Yesu mwana wa Mungu, Mayahudi wanasema ndio kasa, ili ishinde hizi dini nyingine zote. Hata ingawa washirikina watachukia dini za Ukristo, dini za Uyahudi, zote mtume alizikuta.
Sasa oh, mtume
Kwa miaka 600 baada ya kuondoka Nabii Isa mwana wa Maryam, takriban miaka 570 ndio mtume azaliwe na kuja kupewa utume takriban miaka 6, na wapo ndio watu walianza dini zao, ndio hizo mtume ametumwa aje
naam, azishinde.
amekuja na Uislamu. Sio Muhammad ana shida, Uislamu ndio una shida hizo dini zingine zote, hata ingawa washirikina watachukia.
Sasa ningependa nisomewe katika Qur'ani hiyo hiyo tu.
Wewe endelea kusomewa.
Ni sawa mwalimu, nisomee katika Qur'ani 6:155 56.
Quran 6:51, sita mia, sura ya 6 155, 6155, sura ya 6 155.
Barakallahu fikum Sheikh. Barakallahu fikum. Ndio.
Na hii Qur'ani ni kitabu tulichokiteremsha, na hii Qur'ani ni kitabu tulichokiteremsha kwenu kilicho na baraka nyingi, basi kifuateni na muwe wacha Mungu ili murehemewe.
Ndio.
Niendelee. Haya. Wangetoa wapi Biblia imeteremshwa? Haya. Msije siku ya Kiyama mkasema hakika vitabu viliteremshwa juu ya makundi mawili, makundi mawili ya kabla yetu, Mayahudi na Manasara, nasi tulikuwa hatuna habari au habari yale yaliokuwa wakiyasoma.
Qur'an nasema Qur'ani hii ni kitabu ambacho mmeteremshiwa ili mbarikiwe. Msije mkasema kwamba vitabu viteremshwa kwa makundi mawili ya kabla yetu, Wakristo na Wayahudi. Mimi ningependa kufahamu ni kweli Wakristo na Wayahudi walikuwa kabla ya Waislamu kulingana na hii aya?
Jamani, si ni wanadamu walikuwa wakatengeneza dini zao. Wanadamu, subiri usio. Sasa unataka kuongea na umeuliza swali.
Siongei na siwezi hapana, hata siongei.
Unataka kuanza ubishi na umeuliza swali. Mtume akija Wakristo wako na Wayahudi wako, na mimi narudia na tulizungumza na Evan na nikamjibu, mtume akija kukamilisha Uislamu penye Nabii Isa aliachia, Akija alikuta kuna watu wameanza dini zao. Wakristo walikuwa na Mayahudi walikuwa. Na Wakristo hawa waliokuwa hawakuwa Wakristo dini, walikuwa ni wafuasi wa mtu wa mafuta. Nyinyi ndio mlikuja mkaamua ni dini na mapagani wa kule Antioch. Ndio mkaja mkaamua ati Ukristo ni dini, lakini hakuna andiko kwa Biblia inasema Ukristo ni dini, hamna. Kwa hivyo mtume akija alikuta Wakristo wako na Wayahudi huko, na ndio Mungu anasema katika Qur'an sura ya 9 aya 30, Mayahudi walimuita Uzairi mwana wa Mungu na Wakristo wakamwita Masihi mwana wa Mungu. Baada ya nyinyi kuwa mmetengeneza dini zenu, lakini Wakristo kama kina Waraka bin Nawfal hawakuwa Wakristo dini, walikuwa ni Wakristo walikuwa ni watu ambao kwamba wamehifadhi Taurati. Na kina Waraka bin Nawfal, kunakuwa mwingine alikuwa anaitwa Bahira, walikuwa wamehifadhi Qur'ani, na wale walikuwa ni watu wa ahlul kitab, hawakuwa Wakristo.
Hiyo aya inasema msije mkasema vitabu viliteremshwa kwa makundi mawili, Wakristo na Wayahudi, yaani waliteremshiwa vitabu.
Yusuf, ahlul kitabu ni kina nani?
Ngoja nisome hiyo aya.
Kabla hujasoma, unaona sawa shida.
Unajua
Unaona sasa shida, unataka kubisha.
hatubishani.
Ahlul kitabu ni kina nani?
Ahlul kitabu ni wakina nani?
Ahlul kitabu ni kina nani?
Ni wakina nani waliopewa kitabu katika Qur'ani 3:100?
Nakuuliza wewe, wachana Qur'ani.
Si nijibu na aya, wacha nijibu na aya. Qur'ani 3:86.
Yaani siku hizi unajibu na aya.
Sasa hata Qur'ani tuikimbie?
Ushakuwa shekh ubishi.
Ah, tuisome. Tatu, somee Qur'ani 3.
Wewe unasoma tarjuma, wewe unasoma tafsiri ya Qur'ani, tangu lini wakasoma Qur'ani?
Inasema
Qur'ani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu, lugha tu Arabia. Hata unasoma Qur'ani, kadanganya wafuasi wako huko kanisani. Hapo unasoma tafsiri ya Qur'ani kwa lugha ya Kiswahili, tarjuma ya Kiswahili. Unafikiri nyinyi ndio wa kwanza kushindana na Qur'ani ama kushindana na Mwenyezi Mungu ama kushindana na mtume wake? Na Mungu ni mwingi wa rehema, bado wako na afya, bado anawapa riziki, bado anawapa kila kitu, lakini kuna siku ya siku
aya
unamjibu bado hataki, ana jawabu yake mfukoni, ndio anataka kutoa.
inasema hivi 68 368, si ndio?
Ndio.
368 inasema hivi watu wanamkurubia zaidi Ibrahim ni wale waliomfuata yeye katika zama zake na mtume huyu Muhammad na waliomwamini mtume huyu, na Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi, Mwenyezi Mungu ndiye mlinzi na Mwenyezi Mungu ni mlinzi wa wenye kuamini.
Ehe. Ndio. Ndio.
Baadhi waliopewa kitabu wanapenda wapotezeni, baadhi ya waliopewa kitabu wanapenda wapotezeni, lakini hawapotezi ile nafsi zao, na hali wenyewe hawatambui. Enyi mliopewa kitabu, mbona mnazikataa aya za Mwenyezi Mungu hali mnajua kuwa ndizo ndizo?
Waliopewa kitabu wamekataa Qur'ani.
We, nani nimekuuliza kwanza?
Enyi mliopewa kitabu, mbona mnakataa aya za Mwenyezi Mungu?
Yusuf, Yusuf. Yusuf, wacha kelele. Yusuf, hebu subiri.
Waliopewa kitabu wamekataa Qur'ani.
Yusuf, subiri. We Joseph, subiri. Mimi nimekuuliza swali, ahlul kitabu ni kina nani? Ndio hiyo jawabu na ungoja.
Wakristo Wakristo na Wayahudi kulingana na Qur'ani.
Nipe haya. Toa haya.
Nitoe aya, nisomee hiyo hiyo aya.
Toa. Ndio ushaingia mzima mzima sasa.
Ngoja nikupatie mzima mzima. Hiyo Qur'ani nini? Noble Quran iko wapi? Ndio hii hapa, acha nikusomee mara moja kama dawa. Waliopewa kitabu ni watu gani? Ndio hii hapa. Nisomee hapa hapa hiyo 6.
Nisome hii English ndio?
Hebu subiri, subiri. We, Mugoti. We, halo, uko na swali? Basi ukiongea na huyu kuna ni kule si? Sawa? Kama unaongea muongeleze pole pole. Sababu ukiongea sauti kuja mpaka hapa na mimi na connect kule.
Pagan Arabs should say the book was sent down only to two sects before us, the Jewish and Christians.
The books were sent to two groups before us, Jewish and Christians.
Aha, ushajibu.
Pingana na Korani, pingana na Korani, ipinge Korani.
Ushajibu. Wala sipingani. We ndio unapinga Qur'ani.
Mimi Korani nasema waliopewa kitabu ni Wakristo, Wayahudi, two groups.
Siusikize, ui, siusikize, siusikize, siusikize.
Pinga
Qur'ani aya uliotoa inasema waliopewa kitabu kabla ni Mayahudi na
Jewish and Christians.
hawa Christian, si ndio wanaitwa Wakristo? Walikuwa ni Wakristo dini ama ni Wakristo wafuasi wa mtu wa mafuta?
So kuna Wakristo dini na Wakristo wafuasi wa mafuta.
Hawa Wakristo dini, nani kawapa hiyo dini?
Unazungumza nini? Wakristo, hakuna Wakristo wengine. Wakristo ni wafuasi wa Yesu na ndio walipewa kitabu.
Sasa hao wao walipewa Injili.
Ngoja, ngoja. Wakristo wafuasi wa Yesu walipewa kitabu gani?
Kulingana na Qur'ani, Injili.
Na nyinyi mlipewa kitabu gani kulingana na Biblia?
Kulingana na nini?
Tumesema kulingana na Qur'ani mlipewa Injili, sawa?
Tuna reason na Qur'ani. Qur'ani ikisema walipewa Injili, tupinge Qur'ani?
Na kulingana na kitabu chako Hatupingi Qur'ani, Yusuf.
Tunasema tupinge Qur'ani. Sasa tuamini hivyo, walipewa Injili.
Wewe Yusuf, Yusuf wewe unafuata Qur'ani ama unafuata Biblia?
Nani? Mimi.
Wewe naongea na nani?
Mimi nafuata Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo, maandiko matakatifu ya Biblia, kitabu cha pekee kilichoandikwa na manabii.
Nimekuuliza hivi Yusuf, Yusuf, nakuuliza hivi. Nakuuliza hivi, sikiza swali langu. Wewe Mkristo unafuata Qur'ani ama unafuata Biblia?
Mimi nafuata Biblia.
Wachana na Qur'ani. Wapi inasema Wakristo walipewa kitabu? Nipe.
Sasa hoja ya kupewa kitabu ni hoja ya Qur'ani.
Sio Biblia.
Sisi tunajua Injili.
Sio nani we Yusufu, usinipigishe kelele.
Sikiza. Luka 2. Hapana, sipigishi kelele.
Wewe umesema waliopewa kitabu ni Mayahudi na Wakristo, nikakubaliana na wewe.
Nimesema hoja ya walio ahlul kitabu, waliopewa kitabu ni hoja ya Qur'ani. Qur'ani ndio inasema watu walipewa kitabu. Hiyo ni hoja ya Qur'ani. Biblia haizungumzii watu waliopewa kitabu. Biblia inasema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee. Sisi tulipewa mwana wa Mungu tuokoke, hatukupewa kitabu.
Wewe mimi hata nani, wewe naongea na mimi ni pesi mimi, wacha kuangalia hao.
Hiyo ya hoja ya kitabu ni Qur'ani. I'm facing you.
Yusuf, mimi siko kwa Mungu wenu mwenye mtoto. Huko siko.
Tulipewa mwana wa Mungu, si kitabu.
Wewe umeongea kama nimenyamaza na wewe nyamaza, wacha kelele. Mimi siko kwa Mungu kama ana mtoto ama hana mtoto. Sisi tunajua Allah Subhanahu wa Ta'ala ni lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Vile amesema yeye. Mimi siko kwa Mungu na mwana. Nyinyi Wakristo ambao Qur'an inasema walipewa Mayahudi na Wakristo. Hawa Wakristo nikakuuliza Wakristo wafuasi wa Yesu mti wa mafuta ama Wakristo dini? Mkaniambia Wakristo dini. Ndio nakuuliza katika Wakristo mlipewa kitabu gani?
Hii makundi mawili, Wakristo watiwa mafuta na Wakristo dini, unatoa wapi? Unaisoma kitabu gani? Sehemu gani?
Mpe huyo 221 Qur'an.
Mbili mbili ngapi?
221 Qur'an. Wale katika ahli alkitab.
Ndio. Pia kuna tano, kuna tatu walibadilisha kitabu chao.
Ndio tunaenda huko.
Mbili
Ama soma hiyo. Wachana 221, soma hiyo.
nasema hivi: basi kwa sababu ya kuvunja kwao ahadi yao tuliwalaani na tukazifanya nyoyo zao Ni Maida hiyo, kuwa ngumu, hazisikii kheri.
Hiyo si ni Suratul Bakara ama ni Imran? Suratul Maida. Haya twende.
Wamekuwa wakiyabadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyo katika Torati na Injili.
Unaona? Na ndio hasa mwalimu wangu, na ndio nikamuuliza huyu, itakuwaje Musa ameandika Genesis na yeye Musa anakuja kuzaliwa katika Exodus? Itakuwaje Musa ameandika Mwanzo na Musa anakuja kuzaliwa kwa kitabu cha Kutoka? Na ndio na Wakristo nyinyi, hebu mba Joseph, nyinyi ndio mnafuata dini inaitwa Ukristo.
Naam. Haujanijibu swali yangu. Umesema kuna Wakristo dini na Wakristo wapakwa mafuta, wafuasi wa mpakwa mafuta. So mimi nilikuwa nataka unionyeshe Wakristo dini ni hii aya inasema kuna watu wanaitwa Wakristo dini, na hii aya inasema si umesema?
Wewe hakuna watu wanaitwa Wakristo dini katika Qur'ani, hakuna.
Si wewe ndio umesema?
Hakuna.
Ni stori zako.
Hakuna. Ndio nakuuliza.
So unajipinga wewe mwenyewe.
Na ndio nikakuuliza. Hii Wakristo inatajwa katika Qur'ani ama inakuja neno manasara, yani waliomnusuru Nabii Isa, wafuasi wa mtu wa mafuta, kwa Kiswahili rahisi ndio wakaitwa Wakristo, wafuasi wa mtu wa mafuta. Nyinyi mkaja mkatengenezewa dini mkaita hata dini. Wewe dini yako gani?
So hawa Wakristo, mimi ni mfuasi wa Yesu Kristo, mfuasi wa Yesu Kristo.
Wewe dini yako gani? Dini yako gani? Sijakuuliza mfuasi wa nani, dini yako gani?
Dini yangu ni Ukristo.
Nipe andiko ama unipe aya kwa Qur'ani ama kwa Biblia. Kuna mtume alikuja na dini inaitwa Ukristo, tuache ubishi.
Ngoja nikusaidie kuelewa. Nisomee katika Mathayo.
Sasa wewe nani? Halo, Yusuf.
Sina jibu swali yako.
Nataka aya ama andiko wewe.
Mathayo 4:16. Sina jibu. Mathayo 4:16.
Dini yako si ni Ukristo? Mtume gani?
Mathayo 4:16.
Eh? Haya, mtume.
Mathayo 4:16.
Mtume gani alitumwa na Mungu akaja na Ukristo?
Kuna mtume mkuja na Kristo, eh?
Ona Ukristo ungekuwa dini tungewachia. Wakati Ruto anaingia kanisa ya mtu mmoja anaacha milioni 50.
Mathayo 4
Angalia huyu.
na 4:16.
Ona fikirio dini ingekuwa ya Mungu tungewachia. Dini hakuna kitu unafanya. Kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu, unaenda kwa baa unalewa na nini, unaenda unazini, mara wengine wanakufa na accident, mara wengine sijui. Hata unasherehekea kuzaliwa kwa Mwokozi. Hiyo Lazima iume, najua ukweli inauma. Ukweli inauma.
Ndio.
Nani wewe ni mtu mzima, acha ngoja upewe maiki uongee.
Haya.
Na ndio mimi huwa nawaambia.
Inasema
Wewe unakuja kwa mkutano watu unaanza kushauri na hujapewa maiki.
haya.
Soma ile.
Sasa inasema hivi
Mtume gani alipewa dini ya Ukristo akaja nayo?
4:16, watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu.
Ndio.
Msoma Mathayo 4:16 17.
Ukifika chini ya mtume aliyepewa dini inaitwa Ukristo usimame.
Sawa. Inasema tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri. Tulieni. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri.
Hapo subiri, subiri. Mwalimu wangu hata nisubiri. Waislamu, ngoja nirudi kwenu kwanza, sababu hapa mimi najua tutatorokana dakika ya mwisho. Mimi kesho yule ndio Evans na Charles, ndio.
Sawa, nisomee Qurani 3:19, alafu ukimaliza usomee Qurani 5:47.
Qur'an.
Qur'an yenyewe
Pastor hapo tunamwacha, tunachukua mfuasi.
mnasomoa tarjuma ya Kiswahili bado hamuelewi, kwa sababu mnashindana na mwenye dini na mwenye maneno. Mnaona kama Qurani ni sawa tena Biblia. Ukiulizwa wapi katika Biblia unakimbia wapi katika Qurani, haifanani na hiyo bana. Msomee 3:19, ina dina inda Allahi ala al-Islam.
3:19 Qur'ani inasema hivi: Bismillahirrahmanirrahim.
Waqad talafa alladhina utul kitaba ila min ba'di ma jaa. Unasemaje?
Bismillahirrahmanirrahim. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Teremka.
Endelee. Haya. 5:47, watu wa Injili wahukumu kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake, na wasiohukumu kwa kufuata yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, basi hao ndio watu maasi.
Ndio.
Haya.
Mwalimu, pale dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Hapa watu wamehukumu, watahukumu kwa wale waliopewa Injili. Injili ni tofauti na dini ya Uislamu, si ndio? Sasa mwalimu, nataka unieleze ndio.
Sasa nani? Charles, ungetupa ushahidi kama wewe ni msomi. Tupe ushahidi baada ya kusoma Qur'an 3:19 na kusoma 5:47, ungesema hapa hawa watu wa Injili kwa sababu hawako Waislamu ilikuwa kwaje? Wapi ushahidi watu wa
Ndio nimeuliza, wewe ulikuwa hujaelewa swali yangu.
wapi ushahidi watu ya Injili sio Waislamu?
Ndio nime
Usirukaruke.
mbona wewe unarukia swali lenye nataka kuuliza?
Kwa sababu naongea uongo.
Naongea uongo aje? Ile inasema watu wa Injili na pale inasema dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Sasa
Injili na Uislamu iko na uhusiano gani hapo katikati?
Unaona sasa unaona kichomoa. Nakwambia hivi, sasa mpe sio umpe.
Nataka unishikanisie Uislamu na watu wa Injili wakuwe kitu moja.
Sio umpe. Mpe walikuwa ni Waislamu, mpe kudhibitia masaa hii.
Nipitie.
Thibitishe.
43:3 Qur'an.
43:3 Qur'ani.
Watu wa Injili walikuwa ni Waislamu, watu wa Biblia ndio waliokufuru.
Allah anasema qala alhawariyuna,
Na nikauliza wapi kitabu kinaitwa mtume gani kateremshiwa dini inaitwa Ukristo? Hakuna. Imetoka hapa kwa wazungu na kina Paulo, imetoka kwa Waitaliano, watu hawatahiri. Paulo hata hakutahiri na alikataa kutahiri. Ukisoma Mathayo 5:11, Mathayo 5:11, 15:1, atende anakuja kuleta dini. Wapi mtume gani alitumwa kaja na dini ya Ukristo? Hamna. Soma 3:10 43:3 Qur'an.
bila shaka tumekifanya kitabu hiki kiwe kisomo kilichoteremka kwa lugha ya Kiarabu ili mfahamu, na kwa yakini hii Qur'ani katika Lauhul Mahfuz, asili ya vitabu vyote vilitoka kwetu.
Ndio. Tayari umesikia? Haya ni yangu. Wacha kusema endelea. Mimi yako si kusema endelea. Inasema penye Qur'ani imetoka ni pahali inaitwa Lauhul Mahfuz, asili ya vitabu vyote vilivyotoka kwa Mwenyezi Mungu. Bimaana watu wa Qur'ani, watu wa Taurati, watu wa Zaburi na watu wa Injili walikuwa ni Waislamu. Nathibitisha. Nipe 7:3 na wa pili.
7:3.
Waisraeli waliopewa Injili. Alafu angalie na nyinyi wa Kristo wapi kwa wapi.
Kitabu yao umetaja tu, wamekuwa na wasiwasi, wanatetemeka, sijui nini wanaficha.
Nyakati wa pili 7:3.
Wakatazama wana wa Israeli wote.
Badilisha hiyo, nipe 2:6 Yohana.
Yohana 2:6.
6. Watu ya Injili walikuwa ni Waislamu, nadhibitisha hapa saa hii.
Yohana 2:6. Yohana 2:6 inasema hivi.
Ndio.
2:6. Ndio hii. Inasema hivi 2:6.
Hebu anzia moja, hebu anzia moja kabla kujaadhiniwa haraka haraka.
Basi na siku ya tatu palikuwa na harusi kutoka Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwa hapo.
Ndio. Ama enda 6 moja kwa moja kutaadhiniwa kabla sijapiga point.
6 nasema hivi, basi kulikuwako huko mabalasi sita ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha.
Mabalai amefanyaje? Mpe.
Kutawadha.
Charles.
Kutawadha.
Charles.
Mwalimu, hiyo ni desturi ya Mayahudi.
Hapo tunaona katika Biblia nani, halo, andiko sini langu.
Hii ni desturi ya Mayahudi. Na umesema hii kitabu si ya Mwenyezi Mungu.
Andiko sini la kwangu. Nani, angalia, ona, angalia sasa huyu.
Sipendi uongo na sipendi hivi.
Angalia huyu.
Umesema hii kitabu si ya Mwenyezi Mungu. Nilikuwa nataka uthibitishe.
Wewe unaamini Qur'ani ama unaamini Biblia?
Wewe unaamini Qur'ani, nithibitishie na Qur'ani yenye unaamini hiyo hiyo. Wachana na ile si ya Mungu. Thibitisha na hii yako hii. Wachana na desturi ya Wayahudi.
Wewe Charles.
Hiyo ndio mafunzo mwalimu. Huwezi niambia hii kitu ni mbaya, alafu unifunze na hiyo kitu mbaya.
Wewe halo. Kuweni watu wazima. Wewe kati ya Qur'ani na Biblia unaamini kitabu gani?
Mimi ukinifunza na Qur'ani nitaamini Qur'ani.
Sijauliza hivyo. Kati ya Qur'ani na Biblia wewe unaamini na kufuata kipi?
Mimi naamini Biblia, lakini nako nithibitishie mimi nini unifundishe na kitu mbaya yenye unajua hii ni mbaya.
Na si ndio nakusomea? Na si ndio hiyo nakusomea? Umesema watu wa Injili.
Unaweza pea mtu sumu, umwambie kunywa hii sumu alafu utapona. Na ni sumu.
Peana maiki. Peana maiki.
Mwalimu, hii kitabu umesema ni mbaya.
Peana, usiniite, peana maiki.
Kama kitabu ni mbaya, mbona ukimbie tena urudi kwa hiyo kitabu mbaya? Hiyo utakuwa unatufunza. Thibitisha na Qur'ani yako.
Nani, peana maiki. Peana maiki.
Hey, desturi ya Wayahudi tena.
Peana maiki.
Akitoka kitabu chake anakicheka.
Hapo Hassan amesema watu wa Injili hawakuwa Waislamu, akasema nimthibitishie na mthibitishie na kitabu kwaja anachokiamini. Baada ya kuona atia aniambie ni watu gani wanatawadha, ameanza kelele. Andiko ni langu mimi, ameanza kelele. Mwalimu, baada ya kutawadha Nyakati wa Pili 7:3, hao ni Waisraeli waliopewa, hao ni Waisraeli waliopewa Injili.
7:3. Wakatazama wana wa Israeli wote.
Wacha nyinyi
Ehe. Na wanatawadha. Yaani Biblia yenyewe
tena ilikuwa ni desturi yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, hawaendi choo na tishu.
7:3 inasema hivi, wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule utukufu wa moto.
Nyakati wa Pili Uliposhuka ule moto, uliposhuka utukufu ukawa, wakafanyaje?
Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu.
Wana wa Israeli wanafanyaje? Na wana wa Israeli walipewa kitabu gani?
Wakasujudu. Injili. Wakasujudu kifulifuli,
Usimpe maiki, usipeane maiki, usipeane maiki kwa mtu yote. Nafundisha hizo dakika 2 zimebaki za kwenda kusali.
wakasujudu.
Mimi nitashinda hapa nikipigania kelele na nyinyi.
Kuna pastor hapa anataka kusilimu.
Pombe maiki. Hata Waislamu, hata watu wa Injili sio Waislamu. Wao ungeniambia watu wa Injili ndio hawa wanaingia kanisani na iko na msalaba. Vipi? Nani wewe Charles? Charles, Charles, kelele, kelele sa unajua mkutano tumewawekea, tumewaheshimu, tumewawekea viti, microphone iko na betri, lakini sasa uachie time tuachie sisi. Wewe umekuja kama umechelewa. Watu unasema watu wa Injili sio Waislamu. Nikienda kudhibitisha utaki. Pastor, habari ya jioni.
Kitonga, sema salamu alaikum. Nafikiri tulikubaliana na hiyo.
We, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Nawe pia.
Jina lako?
Yakub.
Swali?
Swali ni kwamba katika hadithi ya Nawawi 14 inasema kwamba
We, halo, nani? Halo, nimekumbuka. Mwisho kuja hapa ulikuja na maneno kama hayo hayo, nikakwambia kuja na hiyo kitabu, hujairudi mpaka saa hii, sijasahau. Usianze kuniletea. Kama huna kitabu hapo, usilete mambo ya hadithi. Kuja na kitabu, fungua, tusome. Hatutaki hekaya. Wachani kung'ang'ania maiki.
Tulia bwana.
Wachani kung'ang'ania maiki.
Umekuja kuchelewa, unakuja mapema.
Subiri Hassan, Hassan.
Naam.
Subiri. Huyu naye mwehu mwingine ameingia saa hii. Anakuja hata hana adabu, hata nidhamu huna. Na hizi manini ni nini? Mbona si hatujage mkutano yenu kupiga kelele? Hakuna.